إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. إخوة الإيمان, darsa yetu ni hadithi ya 1097 katika kitabu cha RIYAADHU SWAALIHIIN, nayo ni hadithi ambayo imesimuliwa na Abdullah ibn Mughaffal, radhi za Allah zimwendee. Amesema kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rahma na amani ziwe juu yake. Na mtume kila kitajwa Muislamu anatakiwa amsalie alayhi salatu wassalam. Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam amesema, baina kulli adhanaini salah, baina kila adhana mbili kuna sala. Baina kulli adhanaini salah, baina kila adhana mbili kuna sala. Baina kulli adhanaini salah, baina kila adhana mbili kuna sala. Aliyakariri mara tatu maneno hayo alayhi salatu wassalam. Qala fi thalitha, alipoyarejea kwa mara ya tatu akaongezea kwa kusema liman shaa, kwa yule atakayetaka. Hadithi hii muttafaqun alayhi, imewafikiwa na al-Imamu al-Bukhari wal-Imamu Muslim rahmatullahi alayhima. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema baina kila adhana mbili kuna sala. Aliposema kila, inamaanisha kwamba mara zitakuwa tano kuanzia alfajr mpaka al-isha. Na kwa kauli sahih ni kwamba hata baina adhana ya magharibi na iqama yake pia pana sala ya sunna. Na hapo ndio itakuwa tumelichukua neno kul kwa maana yake halisa, baina kulli adhanaini sala. Kwanza, nini inakusudiwa adhana mbili? Nini kusudio la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema baina kila adhana mbili? Anakusudia al-adhan na al-iqama. Kwa hiyo iqama nayo imeitwa al-adhan katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika lugha ya Kiarabu al-adhan ni kujulisha, lakini ukiivuta hamza al-adhan, hayo ni masikio, ni wingi wa neno al-udhun, sikio, yakiwa mengi yanaitwa al-adhan. Lakini al-adhan ni ujulishaji, na hapa inakusudiwa ujulishaji wa kuwajulisha watu juu ya jambo la sala. Ingawaji baina adhana na iqama kuna tofauti katika matamshi yake, idadi ya zile sentensi zinavyotamkwa, hata utaratibu wa sauti baina al-adhan wal iqama uko tofauti, na ziko tofauti zaidi ya moja baina al-adhan wal iqama. Na imezoeleka tamko la al-adhan ni hii adhana ambayo inanyanyuliwa kwa ajili ya kuwajulisha watu kwamba wakati wa sala umeshafika, na al-iqama huwa ni pale sala inaposimamishwa. Ina maana ya kwamba Mtume kusema adhana mbili akikusudia adhana na iqama, tunafahamu kwamba kaiita al-iqama kwa jina silo tulizoea, kaita al-adhan. Kwa sababu gani Mtume sallallahu alayhi wasallam iqama nayo kaita al-adhan? Kwa sababu ya at-taghlib. Waarabu wana kitu kinaitwa at-taghlib. At-taghlib maana yake kulifanya jina moja liwe na nguvu kiasi ambacho likafaa jina moja kutumika kwa vitu viwili. Kwa mfano ash-shaykhan, mashaikh wawili Abu Bakar na Umar, Allah wawie radhi, hawa wanaitwa al-Umaran.
Umar wawili. Sasa haina maana ya kwamba Abubakar ni Umar, lakini limechukuliwa jina la Umar ikapitishwa ataghlib, yani kulitia nguvu lile jina, ili tukitaka ufupisho wa sentensi badala ya kusema Abubakar wa Umar tunasema Umaran. Hali kadhalika ikisemwa qamaran, miezi miwili, inakusudiwa mwezi na jua, na wala si lazima kwamba lile jina lilopewa taghlib mwenye jina lile ana thamani zaidi na utukufu wa ziada. Hakuna. Kwa mfano baina jua na mwezi, tunajua kwamba jua lina nguvu, linawaka vikali zaidi na lina manufaa makubwa, lakini jina la qamar ndo limepewa nguvu zaidi katika taghlib. Kwa vitu viwili vilivyokurubiana katika sifa, jua na mwezi, vimepewa jina la alqamaran. Ufupisho wa kusema jua na mwezi utasema qamarain au qamaran, itategemea katika sentence. Na hali kadhalika Umaran ni Umar na Abubakar. Al-aswadan, vyeusi viwili, ni tende na maji. Aisha radhiallahu anha alipoeleza hali yao ilivyokuwa nzito ya kimaisha akiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaulizwa Aisha, sasa kipi kilichokuwa kinakupeni uhai na maisha ambacho kimekuwa kinatosheleza sasa? Akasema al-aswadan, vyeusi viwili, akikusudia tende na maji. Tende inakuwa rangi nyeusi, lakini maji vipi yanakuwa meusi? Akasema maji nayo yameingizwa katika tamko la al-aswadan taghliban, kwa njia ya kulitia nguvu jina moja kati ya mawili kwa kutafuta ufupisho. Na wengine wakasema maji yakitiwa kwenye kiriba cha ngozi, na zama zile wakitumia viriba, basi huwa maji yanabeba rangi ya chombo, ndio kawaida yake. Wa ala kulli hal ni kwamba taghlib ni katika usulubu wa Kiarabu. Kwa tuna al-umaran, al-qamaran, al-aswadan na hapa al-adhanan. Adhana mbili kwa maana al-adhan na al-iqama. Na wako waliosema hapana, hata hakuna taghlibu hapa, ni kwamba iqama inafaa kuitwa al-adhan. Kwa hiyo ni jina la hakika la al-iqama, kama inavyoitwa al-iqama inafaa kuitwa al-adhan. Wakasema kwani al-adhan nini katika lugha ya Kiarabu? Si ni al-i'lam, kujulisha. Basi itakuwa ile adhana tunaoita al-adhan ni i'lamun bidukhuli al-waqt, na al-iqama ni i'lamun bi fi'li as-salah. Al-adhan ya kwanza ni ujulishaji wa kuwajulisha watu na kuwaita kwamba wakati umeshaingia, na al-iqama ni adhani ya pili ya kujulisha watu kwamba kitendo sasa kinataka kusimamishwa rasmi cha sala, kwa sababu iqama inakuwa wakati wa kujulisha watu kwamba sasa sala ndo inasimama hiyo. Kwa akasema ukiacha taghlib, tuna uwezo wa kusema kwamba al-iqama inafaa kuitwa al-adhan kwa sababu nayo pia ni nau'un min al-i'lam, ni aina ya kujulisha. Kwa tuna al-adhanu bidukhuli al-waqt, adhana ya kuingia wakati wa sala, na kuna al-adhanu bifi'li as-salati nafsiha, adhana au ujulishaji wa kwamba sasa sala inasimama. Na kuna tofauti baina ya kuwajulisha watu wakati umeingia fanyeni muje, na kuna na hili la pili la kuwajulisha watu kwamba sasa sala rasmi inasimama. Al-Imamu Al-Aini rahmatullahi alayhi anasema al-adhanu i'lamu al-ghaibin wal-iqamatu i'lamu al-hadirin. Adhana ni kuwajulisha wasiokuwepo, yani hawako msikitini, wako nje waje, na al-iqama kuwajulisha walio ndani ya msikiti sasa kwamba tayari sala inasimama. Kwa zote mbili ni al-adhanan wal-i'laman, ni aina ya ujulishaji, kuwajulisha wasiokuwepo kwamba wakati umefika, kisha kuwajulisha waliokuwepo kwamba sasa kitendo rasmi kinasimama. Ikiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia neno kul, baina kulli adhanaini salah, baina kila adhana mbili pana salah, basi hapo tutapata faida kwamba baina kila adhana na iqama pana salah. Na kwa vile adhana na iqama mambo hayo hujikariri mara tano, basi na magharibi nayo pia ina usunna wa kusali sala ambayo itakuwa ni kitenganishi baina al-adhan wal iqama, kwa sababu maulama wanasema yustahabu al-faslu bainahuma, ni sunna kutofautisha kwa kitambo fulani cha wakati baina Al-adhan wal-iqama, kwa sababu Mtume katumia neno baina, walbainiyatu taqtadi alfasl, na neno albainiya linapelekea kupambanua viwili hivi visigandane, isiwe muadhini anamaliza adhana tu anakimu, bali atoe nafasi, na hicho kinachoweza kutenganisha kinaweza kikawa ni sala, na hata kama mtu hakusali basi kutakuwa na nafasi fulani. Na baina al-adhan wal maghrib panapokuwa na muda fulani, hata wale waliofunga Jumatatu, Alhamis, wengine wanafunga Ayyamul Bid, wengine wanafunga siyam ya Daud, wanapata fursa ya kuftari walau tende kadhaa na kuweza kunywa maji ili waingie katika sala hali ya kuwa wameshaipata sunna ya ta'jilul fitr, kuwahisha kuftari. Kwa mafuqaha wamewafikiana kwamba yustahabu alfaslu bainahuma, inapendelewa kutenganisha baina al-adhan wal iqama, na mawafikiano yao yapo katika hizi sala nne, yani ukiitoa maghrib, ama salatul maghrib ina ikhtilaf, lakini pamoja na hayo kwamba na maghribi nayo kuna hadith ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha kwamba nayo pia ina nafasi ya kusaliwa sala ya sunna baina al-adhan wal iqama, kwa sababu tunayo hadithi ambayo kaeleza Anas ibn Malik, nayo ni hadithi ya Imam Bukhari. Kana almuadhdhinu idha adhana qama nasun min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam yabtadiruna sawari, ilikuwa muadhini anapoadhini watu miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakisimama wanakimbilia nguzo. Msikiti wa Mtume ulikuwa na nguzo na nguzo zake ni vigogo vya mtende. Kwa hiyo watu wakikimbilia zile nguzo ili waweze kusali katika sutra, nguzo iwe mbele ya mmoja wao anasali. Na hii sunna imeachwa na Waislamu. Leo Waislamu unaweza ukawakuta wanasali msikitini, hawaendi katika ukuta wakaweza kuweka sutra mbele yao au nguzo. Badala yake utakuta mtu anasali katika sehemu ya wazi tu, ameacha sutra, ameacha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa masahaba walikuwa wakizikimbilia zile asawari, nguzo, ili wapate sutra. Hayo ni maneno ya Anas ibn Malik. Ilikuwa akiadhini muadhini, watu katika masahaba wa Mtume wanakimbilia sawari, hatta yakhruja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa hum kadhalika yusalluna rak'atayn qabla al-maghrib, mpaka anafika kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka chumbani mwake kuja kusalisha, na watu wako katika hali hiyo ya kwamba wanasali rakaa mbili kabla ya salatu al-maghrib, yani baada al-adhan. Walam yakun baina al-adhani wal-iqamati shay. Anas akasema na haikuwa baina adhana na iqama kwamba pana muda mrefu, hususan hiyo adhana maghrib na iqama yake. Kwa hiyo basi tukajua kwamba masahaba walisali raka mbili baina al-adhan ya maghrib na iqama yake, na hilo lilothibiti katika hadithi hii ya Anas iliyo ndani ya al-Bukhari inatilia nguvu tamko la kul alolitamka Mtume aliposema baina kul adhanaini sala, baina kulli adhanaini sala, baina kila adhana mbili pana sala. Ina maana mpaka baina adhana al-maghrib na al-iqama. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kakariri mara tatu katika swala la kusali kabla al-maghrib. Kasema sallu qabla al-maghrib mara tatu, salini kabla maghrib. Kisha ndo akasema kwa atakaye. Na hapa Mtume akasema baina kulli adhanaini sala, pia akakariri mara tatu katika hadithi yetu hii tulionayo, hadithul bab. Na Mtume kukariri mara tatu ni kutilia mkazo. Kauli yake akisema mara moja tu basi ni nzito na ina thamani ya hali ya juu na inatakiwa itekelezewe kazi. Lakini anapokariri mara tatu alayhi salatu wassalam ni kwamba anazidi kutilia mkazo. Na hii si tu katika hadithi hii baina kulli adhanaini sala, bali amekuwa akikariri katika sehemu tofauti. Kwa mfano imekuja hadithi pia, hadithi ya Bukhari, wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha takallama bikalimatin aadaha thalathan hatta tufhama anhu, Mtume alikuwa akizungumza neno fulani hulikariri mara tatu ili lifahamike. Na hapa haikusudiwi neno moja tu, kwa sababu neno kalima katika lugha ya Kiarabu hukusudiwa kwa maana sentensi pia, na ndio maana ikaitwa kalimatu tauhid, neno la tauhidi ambalo ni la ilaha illallah. Kwa ufupi, akizungumza maneno huyakariri mara tatu alayhi salatu wassalam mpaka yafahamike au ili yafahamike. Kwa alikuwa akifanya hivyo alayhi salatu wassalam.
Katika mafunzo yake anakariri mara tatu ili watu waweze kupata vizuri yale mafunzo. Hata imekuja hadithi ya Anas ibn Malik, pia imo ndani ya Bukhari, kana idha sallama sallama thalathan, alikuwa Mtume anapotoa salamu hutoa mara tatu. Wa idha takallama bikalimatin aadaha thalathan, na anapozungumza neno hulirejea mara tatu. Na siku moja alikuwa anawaonya watu ambao hawatii udhu vizuri, akasema wailun lil'aqabi minan nar, akakariri mara mbili au mara tatu, ole wake hivi visigino kutokana na jahannam, kwa sababu aliona visigino havijapata maji vizuri katika baadhi ya masahaba wake radhiallahu anhum. Kwa kukariri mara tatu ni katika aina ya kusisitiza, ina maana ya kwamba ni muhimu Muislamu kusali baina al-adhan wal iqama. Na mpaka Ibn Hajar rahmatullahi alayhi akasema kuhusiana na fadhila za kupania na kuwa na hamu ya kusali baina al-adhan wal iqama, akasema wal hikmatu min an-nadbi ilaiha raja ijabati dua, na hekima ya watu kuitwa na kulinganiwa na kuonyeshwa usunna wa kusali hizi rakaa baina al-adhan wal iqama, yani kusali hizo sala zilizoko baina al-adhan wal iqama, hekima yake ni matarajio ya kujibiwa dua, kwa sababu baina al-adhan wal iqama dua zinajibiwa. Sasa mtu anaposali huwa amejikurubisha mbele ya Allah azza wa jalla, na ile ibada yake ya sala huwa ni aina ya wasila, na akiomba dua ndani ya sala yake, basi dua ndo inapata nafasi kubwa zaidi ya kujibiwa. Na Mtume amesema ad-du'a la yuraddu baina al-adhani wal iqama, dua hairejeshwi baina al-adhan na al-iqama. Na katika sababu za kujibiwa dua endapo zitatimiza masharti yake na taratibu zake, basi mojawapo ni kuomba dua baina al-adhan wal iqama. Kwa hiyo mtu anapoingia kwenye sala na akaomba kabla ya kutoa salam au katika sujud kwa mfano, basi dua yake na nafasi kubwa ya kujibiwa. Kama ilivyokuwa thuluthu laili al-akhir, thuluthi ya mwisho ya usiku dua zinajibiwa, au baada ya sala za faradhi, au baada ya imamu siku ya Ijumaa kupanda juu ya mimbar mpaka inapomaliza sala, au muda wa mwisho baada salatu al-asri kama walivyosema baadhi ulama, au ikasadifia wakati mtu ana unyenyekevu na imani yake ina nguvu na akajikuta ana unyenyekevu hali ya juu, pale akiomba dua kuna sababu kubwa kujibiwa dua. Hali kadhalika kuelekea qibla au kuomba dua mtu akiwa na udhu, kunyanyua viganja vyake viwili, kuanza na kumhimidi Allah na kumsifu Allah azza wa jalla, na pia kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au akawa ametanguliza tauba na istighfar kabla ya kuomba dua, akaondoa vikwazo vya kujibiwa dua ambavyo ni makosa na madhambi. Hiyo ni sababu ya kujibiwa dua. Pia ilhah, kushikilia katika dua yake, akaomba kwa unyenyekevu na kukariri anachokiomba, akaomba raghbatan wa rahba, kwa kumpenda anayemwomba na kumwogopa na kwa kumtumainia, au akatawasal kupitia amali njema aliyoitenda, yani kupitia amal au kupitia majina ya Allah azza wa jalla na sifa zake, akamuomba Allah. Hizo ni sababu za kujibiwa dua. Kwa hiyo baina al-adhan wal iqama dua inajibiwa na ina nafasi kubwa dua hii kupata kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume aliposema baina kulli adhanaini sala, Dalilul Falihin inatueleza kwamba Mtume alipoitaja nakira sala, basi dhahiri yake kama kwamba ni sala yoyote hata ya raka moja, mtu aweza akafahamu hivyo, lakini uhakika ni kwamba rakaa moja haifai katika sala za mchana, kwa sababu hakuna witr mchana. Na Mtume kasema salatu llaili mathna mathna, salatu llaili wan nahari mathna mathna, sala ya usiku na mchana ni rakaa mbili mbili, isipokuwa tu sala ya usiku inamalizia na witr, lakini kabla witr ni rakaa mbili mbili. Kawaida katika sala yake ya kawaida ya qiyamu llaili au tahajjud. Ama atakapoamua kusali sasa witri, anamalizia sala yake, ndio atasali katika utaratibu wa witri, ima rakaa moja iliyojitenga peke yake au rakaa tatu mfululizo, au kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufafanuzi ulioko katika salatul witr. Lakini kiujumla ni kwamba Katika hizi sala za sunan mchana hakuna witr, kwa haitokuwa raka moja bila shak, kwa sababu Mtume akasema salatu leili wan nahari mathna mathna. Na wako waliosema baadhi ulama salatu maghrib imefanywa rakaa tatu, lakini faradhi hiyo sio sunna, iwe kama ndio kimalizio cha witri ya sala za mchana. Maanake watu wamesali sala za mchana, la asiri ndio mwishoni mwa mchana, tena wanamalizia maghrib baada ya kuzama jua, ili baada al-maghrib hakuna qiyamul layl. Qiyamul layl ni baada ya isha. Kwa hiyo maghrib inafunga sala za faradhi za mchana na inamalizia raka tatu kama ni witri ya mchana, yani kimalizio cha sala za mchana, ingawaje iko baada ya kuzama kwa jua. Na usiku kuna salatu alwitr ya sunna tunayojua. Lakini ndugu zangu Waislamu, sala inayosaliwa hapa baina al-adhan wal iqama, ikiwa pana arratiba, sala iliyosuniwa katika zile zinazodumishwa zilizokuwa muakada, basi atasali iwe ni rakaa mbili kama vile kabla al-fajr, ndio rakaa mbili yenyewe hiyo ya kablia ndio ishakuwa ni sala baina al-adhan wal iqama, au rakaa nne zilizo kabla dhuhuri. Lakini kwa sala ambayo haina kablia kama vile maghrib, hali kadhalika isha, basi sala kama hizi zinasaliwa kwa njia ya kwamba ni sala iliyo baina al-adhan wal iqama, ingawaje sio kablia. Kwa hiyo ikiwepo arratiba, kwa mfano al-qabliya kama vile qablia al-fajr na dhuhuri, basi itakuwa ile qablia yenyewe ndiyo hiyo sala ambayo ishasaliwa baina al-adhan wal iqama. Ama ikiwa kama vile al-asr wal maghrib wal isha ambazo hazina qablia, hazina rawatib, basi atasali kile kiwango mtu ambacho ameweza kusali, na inawezekana akasali rakaa mbili, akasali rakaa nne, yani hakuna idadi maalum, ni kwamba anaweza akasali baina al-adhan wal iqama. Ikiwa ni nne anaweza akasali nne, kwa mfano nne za kablia ya dhuhuri ambazo zinasaliwa rakaa mbili mbili, mbili, alafu anatoa salamu, alafu anasali mbili nyingine. Hizo zitakuwa ndio sala ambayo imesaliwa baina al-adhan wal iqama. Ama sala isiyokuwa na kablia, basi atasali sala kwa nia ya kwamba ndo anasali baina al-adhan wal iqama, ingawaje sio kablia. Isipokuwa tu maulama wakasema kablia ya alfajiri iwe ni kablia tu, yani asiendeleze mtu sala za nawafil kujipendekeza mbele ya Allah azza wa jalla, kwa sababu baina adhana alfajiri na iqama yake haitakiwi mtu asali nawafil za kujipendekeza mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa asali kablia yake basi, lakini baina la adhana ya dhuhuri na iqama yake pana nafasi zaidi ya rakaa mbili hapo. Hali kadhalika baina adhani al-asri na iqama yake pia, mfano huo tunaweza tukauweka katika isha. Pengine baina adhana isha na iqama pamekuwa na muda mrefu, kwa mtu anaweza akasali zaidi ya rakaa mbili. Ama alfajr, walivyoeleza baadhi ulama kwamba wakati ule haukumpa mtu nafasi kisheria zaidi ya kusali rakaa mbili za kablia alfajiri, hata kama itakuwa baina al-adhan wal iqama pana muda wa kutosha. Yani zile sala za kujipendekeza mbele ya Allah na nawafil hakuna nafasi ya kuvuta. Kwa mtu asije akaona baina al-adhan wal iqama tumepewa fursa ya kutosha, kwa mpaka kabla ya alfajiri baina al-adhan wal iqama akaona sali rakaa nyingi, bali asali hiyo kablia ambayo ni rakaa mbili. Kwa hiyo haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isipokuwa wako baadhi ya maulama kama mfano Al-Qurtubi al-Ustadh huyu, sio yule Al-Qurtubi mwanafunzi ambaye mashuhuri zaidi aliyetunga Tadhkira fi ahwali al-mauta au akatunga tafsiri. Huyu ni Al-Qurtubi al-Ustadh ambaye kaisherehesha Sahihi Muslim. Yeye anasema kwamba wajhi wa hadithi hii ni kwamba, au kusudio la hadithi hii ni kwamba inapoadhiniwa sala watu wanaambiwa kama kwamba wakati wa katazo ushaondoka, katazo la kusali. Kwa mfano jamani, kabla ya sala adhana ya dhuhuri kwa muda mchache pale, si pamekatazwa Muislamu kusali wakati wa istiwa? Ina maana inapoadhiniwa dhuhuri ndio Mtume anataka kusema kwamba haya tayari sasa hivi mnaweza mkasali, ule muda uliokatazwa ule ushamalizika. Ndio akasema baina kulli adhanaini sala. Yani Al-Qurtubi anaona kama kwamba Mtume sallam Anakumbusha hapo kwamba ukishaisikia adhana tu, baina adhana ni kama unaweza ukasali, hata kama kabla adhana kulikuwa na muda ambao umekatazwa mtu kusali kwa kujipendekeza. Yani mfano umeisikia tu adhana magharibi, ilivyo kabla adhana magharibi, si ni muda ambao umekatazwa kusali, au kabla adhana ya dhuhuri katika wakati istiwa. Kwa hiyo baada ya adhana ya dhuhuri au baada ya adhana magharibi unaweza ukasali. Al-Qurtubi yeye anaona kama kwamba Mtume anakumbushia hilo, ndo akasema baina kulli adhanaini sala. Lakini kwa hakika ufahamu wenye nguvu ni kwamba anakusudia kuzindua katika sala zote tano, hata ikiwa kabla ya adhana fulani ilikuwa ni muda wa kusali. Kwa mfano kabla adhana ya Isha au kabla adhana alfajr, pia mtu anaweza akasali kabla adhana akamalizia witr. Kwa hiyo sala zote tano. Na huko ufahamu mwingine kautaja Zain ibn al-Munir juu ya hadithi hii, lakini si ufahamu wenye nguvu. Yeye anasema kwamba kusudio la hadithi ni Mtume kuhimiza watu wakimbilie msikitini wanaposikia adhana kwa ajili ya kuisubiria iqama msikitini. Yaani baina al-adhan wal iqama, yeye ajitahidi awe kishakuwepo msikitini, kwa sababu tunayo hadithi nyingine, anayesubiria sala msikitini huwa anahesabika yumo ndani ya nini? Ndani ya sala. Kwa hiyo yeye Zain ibn al-Munir anaona kwamba hadithi hii inawahusu wale ambao wanasubiria sala msikitini, si wanahesabika wamo ndani ya sala. Mtume akasema wa ahadukum fi salati man tadhara sala, au kama qala alayhi salatu wasalam, mmoja wenu yumo ndani ya sala kwa muda wa kuwa anaisubiri sala. Kwa hiyo basi akaona kwamba baina kila adhana mbili pana sala, maana yake kwamba wahini msikitini ili muisubirie sala ya jamaa msikitini. Kile kitendo cha kusubiria baina adhana na iqama, nyie mtakuwa mmo ndani ya sala. Ndio akasema baina kila adhana na iqama pana sala, sala ya kusubiria, kwa maana kwamba humo ndani ya sala rasmi, lakini kuwa hata nje ya sala unasoma Qur'ani, unafanya dhikri, lakini kwa sababu unasubiria unahesabika humo ndani ya sala. Kwa huu ni ufahamu mwingine juu ya hadithi hii, lakini ufahamu wenye nguvu imekusudiwa hii sala shar'ia hasa ambayo inaanza kwa takbiratul ihram na inaishia kwa salam, nayo ni sala ya sunna ambayo itasaliwa baina al-adhan wal iqama. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.